Hello, hello, and let us do our mathematics and let us go straight, straight to the point. Najua kila mtu amewatch all the episode na nataka tujadiliane tu kidogo. Mimi ni Mama Analyzer. Mama Analyzer ako hapa. Sasa I'm just trying to do like a 1 plus 1 is 2 and 2 plus 2 is 4 and 4 plus 4 it is 8. Okay, we go straight to the point. Tumeona nani, tumewatch hizi episode za leo. Kuna huyu mama ama mother in law wa Tom amekuja na pia brother ya Tom na brother ya huyu brother in law akakuja wa Tom. Now why I started with our simple mathematic. It is very simple. Yule mama ambaye alikuwa ameolewa na Tom, majina zake alisema na ni Mkikuyu pure. E Kikuyu, Kikuyu pure. Now huyu brother ya Tom na yeye amekuja pale amesema majina lake and the ending was Otieno, which is which, which is which. And then huyu brother ya huyu mama bibi ya Tom ambaye alleged ameuliwa amesema yani najaribu tu yani kuona hizi mathematiki yani haziingiani hata kidogo, cause ukiangalia huyu brother ya Tom yeye ndiyo aliitwa na akapewa bibi ya Tom wakati alikuwa pale hospitalini, kila mtu aliona, wakati Tom mwenyewe pia alikuwa amepanga kidnapping, akashikwa na akakuwa rescued na akapelekwa hospitali akalipiwa bills na our Frederick. And then what really happened, kila mtu anajiuliza maswali. Huyu brother ya Tom, wacha hata sijui mbona namuita brother ya Tom, I'm coming there. Huyu brother ya huyu mama ambaye alleged amekufa ama amekufa hatujui, lakini amekufa. Now we are there. Huyu tujiulize, mimi najiuliza kama wewe tu ama wewe labda ujiulizi. Huyu mama ambaye alikuja pale wako na kamchezo fulani, na hii inaonekana ni mambo ambaye imepangwa pia na Tom. Manake huyu mama alikuja, yani ukimwangalia maumbile yake anakaa kama Tom, anakaa kama mama ya Tom. Sijui kama mnanielewa. Anakaa exactly how Tom look like here, mpaka ile ukubwa wa uso, eh? Alafu naye huyu mama anaita huyu kijana Otieno ni mtoto wake. It cannot be. I'm very sorry to say that. So hapa hivi kuna deal imepigwa na anaitwa brother senior. Ukiangalia hii maneno, kuna mahali pasta alikuwa amekuambia, pasta wale walikuja wakakuombea pale hivyo Tom nani Fred alipofutwa kazi, walikuambia kuna watu watakuja na watakuja na nini mzuri na nia mzuri. And then we have seen ule mama alitumwa na Tom, ule alikuja alikuwa amekuja na shindano na spray. Then hawa mimi nashuku ni wengine. Ukiangalia vizuri, sanitize those two people. Those two people they are coming like a deal. Na ukiangalia sana huyu mama, huyu nani, msichana huyu, huyu mama si mama wa ule msichana ambaye mlipeleka hospitali. Mimi ni maoni yangu, hata kama itatokea ni mama yake, I don't have a nini grudge, mimi sina nini, lakini anything can happen. Juu huyu brother na mimi najua huyu mama wakati alikuwa kidnapped, ina uwezekano wakati alisema I have my brother, huyo tu ndio alikuwa anakumbuka namba yake kwa kichwa, mnanielewa? Na wakati alikuwa amekumbuka nini majina yake kwa kichwa, labda alisema brother, lakini ikawa brother ni nani? Ni huyu brother ya Tom. Manake this guy he might be brother to Tom ama cousin, na huyu mama ni mama ya Tom. I'm very sorry to say. And then kuna kitu ingine naangalia in my ego eyes. Na hiyo kitu naangalia ni hii. Huyu kijana Wakiwa hospitalini, mnajua mimi naonaga hii program nikianza kuiona naionaga mpaka iishe kabisa ndio niweze kuelewa. Huyu kijana leo amekuja ametuambia ni kijana wa shule, sijui ako form 3. Na yule kijana aliyopigiwa simu pale wakiwa hospitali akuje ndio angalie brother yake na sister yake, alisema ako kwa kazini lakini anatoka soon and atakuja baadaye. Mnaelewa hizo vitu mbili? Hizi mathematic 2 plus 2, it is not matching. It is not even anywhere to match about, it is not even matching nothing. So I'm asking myself, huyu kijana is really brother ya huyu? Manake brother ya huyu mama ambaye alikuwa amekidnapiwa, yeye alikuwa ako kazini na ndio akasema atakuja baadaye, na baadaye alipokuja alikuja ndio sasa akapatiwa huyu. Ede kuna hiyo kitu moja, now I'm just trying to look. Huyu brother ya Tom huyu, maanake huyu ni brother ya Tom ama cousin yake, walipanga deal pale. And I'm very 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 sure huyu mama alikuwa confused, kwa sababu unajua ukiwa kidnapped kuna vile unaweza ukakuwa confused, lakini ile namba iko kwa kichwa yako ni hiyo tu, na alisema ya brother yake, na huyo ndio kama kina Senior Dave ndio waliona. Ama Tom pia alikuwa anaangalia hivi vipindi na ndiye akamtuma brother yake mwenyewe. Mnanielewa? Kwa sababu huyu kijana anasema mimi nilipeleka huyu nyumbani, lakini huyu mama naye anasema hakumuona, hata wanajiuza. Manake this mama is Mama Tom. Eh? This mama is Mama Tom. So hapa hivi kuna anauzwa, anauzika huyu kijana, naye huyu Mama Tom anajiuza, anauzana. Pia anauza kijana wake. Hata ukimuona mpaka vile alikuwa anasema, "Hey, Senior Dave, help me, help me." There is a deal. Na ukiangalia hapo hivyo, kama wewe unaona kama mimi, na ndio maana mimi naitwa Mama Analyzer. Hiyo ni jina mpya nimejipea, naitwa Mama Analyzer. 'Cause why should I say that okay, Senior Dave help this mama? This mama doesn't look like the mama to the woman we saw. Maanake ule mama alisema yeye alikuwa ametoka Amerika na alikuwa anaongeaga na Tom na ndiye akakuja Kenya akaolewa na wamezaa watoto, I think alisema ni watoto wawili if I'm not wrong, eh? Na pia yeye ni Mkikuyu pure. Alafu ukiangalia ule mama ule ambaye alikuwa amekidnapiwa, they nowhere look alike na mama yake, nowhere look alike na huyu brother Atieno. So hapa hivi kuna kizungumkuti, sijui ni kizungumkuti ama ni suti ama ni kisungu na mkuti. Wasanitiziwe. Hii ni maoni yangu tu, tuone what is happening. I hope sauti leo mtaisikia, manake ninaongea tu nikiwa mahali nje, so I hope mtasikia sauti. So ninaomba tu kama mtaweza, hata nyinyi wenyewe mkuje hapa back to this video, mtaniambia vile mumeona. Na mimi niliwaambia it doesn't cost you anything to comment and like my video and also subscribe. It will not cost you anything, just doing like this, just commenting. And if you don't have time to comment, please like my video and God bless you. Sisi wote ni strong team ya Senior Dave, na pia sisi ni strong people wa nini, wa officer ambaye amekuja. Na pia tulisema sisi tuna judge, tunajajiwa na tunasema tuna apologize later, but you are here, you will come back and tell me if this is mama ya ule mama, sijui alikuwa anaitwa nani, but huyu mama mpaka maumbile yake mpaka huku ni Tom kabisa. Huyu mama alikuja kusema asaidiwe, na mkumbuke Tom ni Mjaruo, naye ule bibi yake ni Mkikuyu. Alafu tena imetani huyu kijana amekuja kusema yeye ni Atieno. Tena mkumbuke hapa vile nimesema, huyu kijana alisema ako kazini, huyu brother ya ule mama alikuwa kidnap, akasema atakuja baadaye. So hapo mjaribu kukumbuka hapo sana, cause mimi huwa nikisikiza kitu huwa sisahau, na pia huwa mimi nikiwa ninasoma hata kitabu huwa sisahau. So hii ni kitabu niliyoisoma wakati mama alisaidiwa mpaka hospitalini na vile aliongea, so me I still remember. So hapa hivi tuogojee the nini inaitaka waje hii sanitization, then we will judge from there. So God awabariki sana. Leo ninatoa hii video, ndio nimefika saa hizi kutoka kwa job, and I love you so much team David, the King, Senior David, Prophet David, we love you so much. Continue supporting him, continue supporting me. Mimi ni Mama Analyzer wenyu. God bless you. Ciao ciao.